Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Machi 17 mwaka 2021, majira ya saa 5 kamili za usiku, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndipo alipotangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Unaweza ukaiona kama ni ndoto ambayo Watanzania wanaipitia kwa sasa, lakini la hasha, siyo ndoto ambayo watu wengi wanaiota. Kila mwananchi kutoka katika mikoa mbalimbali ahamini kwa kile alichokisikia kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wengi wanaulizana na wengine kuingia katika mitandao ya kijamii ili kuona kitu gani kimejiri, na ndipo wanakutana na taarifa. Wengi walifikiri kama ni ndoto ambayo walikuwa wanaiota, na hapo wengine walipata uhakika kwa kuangalia televisheni. Shujaa mpambanaji, mtetea haki za wanyonge, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, umeliacha taifa katika simanzi kubwa sana. Wengi hawakutarajia kukiona kile walichokiona kutokana na vingi ambavyo ulivifanya katika nchi ya Tanzania. Nikurudishe nyuma kidogo. Alhamisi ya Juni 4 mwaka 2015, majira ya jioni, ulipofika pale katika makao makuu ya CCM jijini Dodoma, uliingia na gari jeupe namba T 546 BWS. Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ulienda kuchukua fomu ya kugombea urais kupitia katika Chama cha Mapinduzi. Mambo mengi sana yalijitokeza siku ile ulipoenda kuchukua fomu mule ndani. Wewe ulipishana na Edward Lowassa, yaani Lowassa anatoka tu na wewe unaingia. Lowassa alikuwa anatisha bwana, alikuwa na watu wengi aliyokuja nao. Ungeweza kuogopa na kusema siwezi ili pambano. Kumbuka wewe ulikuja na watu wawili tu kwenye gari, dereva na yule jamaa mrefu mwenye mustachi. Wingi wa watu waliotoka na wewe jinsi ulivyoingia ilionyesha wazi kwamba wewe ni mnyonge. Aliyekupokea ndani alikuwa Mohamed S. Hatibu. Alikuwa katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM katika idara ya organization. Alikukaribisha kwenye kiti, alikuwa na viti vya kawaida, lakini ukapewa chenye muonekano wa viti vya wakuu. Uligoma, ukaona kiti hicho ni cha wakuu. Na kukumbusha pia kalamu yako ilikuwa ni nyeusi, ukasita kuitumia, ukapewa kalamu ya kijani. Hilo la kalamu kwangu mimi si hoja ya msingi, ila lile la kiti liliniacha hoi sana na kuniambia ulijishusha kwa namna yake.
Hiki si cha
Licha ya wagombea wengine kukusanya makamera, wewe kwa unyenyekevu na unyonge wako uliweza kuongea pale pale. Kwa maneno mafupi ulisema kwamba hujaisoma ile fomu, ukishaisoma utawaita na kuongea kwa marefu zaidi. Ukashukuru na kuondoka.
Lakini nashukuru kwa kupata hii document. Document hii sijaisoma, masharti yake siyajui. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, mara baada ya kusoma haya yaliyomo humu ndani, kanuni zake, masharti yake na mengine yote, tutatafuta muda mwafaka wa kuweza kuzungumza na nyinyi, na muda ule utakuwa ni mrefu wa kutosha.
Mbwembwe uliziweka kando, ukaonekana ni mmoja kati ya watu ambao utakuja kufanya makubwa katika nchi ya Tanzania. Pale nje wakati unaondoka ulisema mniombee.
Endelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Pengine walisema huyu naye anataka kuwa rais, na wewe uliweka tumaini kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Alhamisi ya Juni 4 mwaka 2015 ulichukua fomu ya kugombea urais, lakini wengi walizani hauwezi kushinda. Hadithi hii ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli imeandaliwa na Ismail Mahumba, na mimi msomaji wako Supadupa nimekusogezea historia fupi inayomuhusu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na huu ni mwanzo wa historia ya hayati Dr. John Joseph Magufuli. Ziko nyingi na mwendelezo wake ni kila siku. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata historia ndefu kabisa ya hayati Dr. John Joseph Magufuli.
Moro Online Media, the total package.